Pendo Njau, Bongo Fighting Championship, una nini cha kusema?
Kwanza nataka niwaambie wadau wapenzi wa kickbox ambaye walikuwa wamemiss kickbox wafike kwa wingi, kwa sababu box tunaangalia mara kwa mara, lakini siku hiyo kutakuwa kuna full Muay Thai, kutakuwa kuna mkanda wa WBC, ni mkanda wa dunia, ni mikanda ambayo kufika hapa Tanzania kikweli kweli bila magumashi ndio mkanda unafika wa kwanza ambaye unakuja kutetea wana wa Tanzania. So ni kitu cha kujivunia kama wana kickbox, wana box, tuje kwa wingi, tuje tufurahie, tuje tu enjoy match, na mechi inasimamiwa kikamilifu. Tumeona udhamini ni wa kutosha, umeshiba. Ni sisi tu kuja kwenye enjoyment.
Umekuwa katika
Tutarajie tukuone kwenye ringi.
Inshallah heri. Lazima kama Njau, nikiwa na afya nzuri kwenye ringi mtaniona.
Umekuwa katika industry kwa muda mrefu, lakini tunaona sasa hivi kwamba ngumi zinaanza kupata sponsorship za kutosha zaidi. Kitu gani ambacho unaweza kusema?
Hakuna kitu ambacho nakwambia namshukuru Mungu kama hiki, kwa sababu nilikuwa nalia kipindi cha nyuma wakati mimi nacheza ngumi, nimechukua ubingwa mara mbili World Kickbox Network, nimechukua ubingwa wa Best the Best Kickbox League kwenye kickbox. Lakini ulikuwa ukienda kuomba udhamini unaambiwa kwa nini usifanye hata kangamoko? Wewe kwa nini unakaa kwenye box? Lakini leo box inathaminika, inaonekana ni mchezo mzuri, na tunaona kabisa katika Tanzania unaenda kuchukua, unachukua mchezo wa pili kwa kupendwa. Tu mimi nawaambia marefari wenzangu, majaji, mabondia, tutende haki kwenye ringi, maboksa tucheze vizuri, majaji tukatende haki vizuri, na marefari tukachezeshe mechi vizuri ili mchezo uonekanike mzuri.
Hapo hapo la mwisho, manake baada ya mapambano yako wengi wamekuwa wanakusifia sana. Pambano la mwisho Cosmas Cheka alionekana kama kulalamika, lakini baadaye kwenye mitandao watu walivyoangalia wanasema kweli alicheza faulo vifuti. Inaonyesha manake ulifanya kazi yako ipasavyo. Kitu gani ambacho wewe unaweza kusema, ushauri wako kwa mabondia?
Mabondia, naombeni niwaambieni kitu kimoja. Hakuna refari anayempendelea mtu. Hakuna refari ambaye anaweza kuja kumpendelea mtu. Cheza vizuri, alafu kaa uone kama refari anaweza kukuonya. Refari hawezi kukuonya kama unafanya vizuri. Lakini mimi nikikuonya mara ya kwanza, mara ya pili unafanya vile vile, mara ya tatu, mimi nitakuja kunyimwa kazi. Mimi pale niko kazini, na kama niko kazini siwezi kukubali kuharibu kazi yangu kwa sababu ya wewe mshikaji wangu. Mimi Cosmas ni mshikaji sana, hakuna mtu ambaye anaweza kukataa. Lakini aliona kama nampendelea, nampepecha. Nikamwambia Cosmas, ukirudia tena hii ni mara ya tatu, ukirudia mara ya nne mimi nakukata point. Siwezi kukubali mimi kupoteza kazi yangu. Lakini alivyorudia nilimkata point, alilalamika, alilalamikia. Nikamwambia Cosmas, wewe lalamika, lakini mimi niko kazini na hii ni kazi yangu, lazima nifanye kazi yangu kiweledi ili niweze kufikia malengo. Mimi malengo yangu sio kuchezesha hapa. Malengo yangu ni kuchezesha nje ya nchi. Lakini leo nikiharibu hapa, nani atanipa kazi kesho kutwa? Kwani nilitenda haki, na kila mtu baadaye walikuja kuangalia sasa, kweli bana ulitenda haki. Hata yeye mwenyewe Cosmas alikubali, na mpaka leo tuko salama, na mimi na Cosmas hatuna ubaya.
Mabondia huwa hawakupigi biti bwana, wewe utaona Pendo.
Juzi yenyewe alitaka kunipiga biti. Mtu anakuja kunitishia, ananiambia niko serious. Nikamwambia hata mimi niko serious. Mimi nilikuwa niko kazini, sifanye kazi yangu sababu kuogopa nyinyi. Mimi nitatenda haki siku zote. Mabondia, mimi nitatenda haki. Ukicheza vizuri, mimi nitakaa pembeni, utaenjoy kazi yangu. Lakini ukicheza ovyo nitakuonya. Lakini kama unafanya makusudi nitakukata point, siwezi kuacha. Siwezi kuharibu kazi yangu kwa ajili yako wewe.
Kila mtu afanye kazi yake.
Kila mtu afanye kazi yake kwa upande wake, Mwenyezi Mungu atusimamie.
Amen.
Amina.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila tupa kule Lokoma TV, hatuna pambamba.